Lakini turudi kwa upande hivyo wa communauté, unakuwa nasikia baadhi ya watu wanasema kwamba watu fulani watoke warudi kwao, watu fulani watoke warudi kwao, lakini unakuja kutukana avec le gouvernement congolais ni gouvernement ambayo inawakubali, mfano ni watu wa nyumbani, ndio
Ndio mtangazaji. Umesema serikali yetu inakubali kama watu ni wenyeji.
inakubali, ndio, bien sûr,
Alors serikali ni nani?
ndo baba.
Alors kama baba amekubali nimeadopte mtoto na ni mtoto meko légitime, anajua na droit kama wewe, wewe utakamata kisu mfukuze?
Jamais.
Baba atakufukuza, utakuwa mbaya.
Itakuwa ni ubandia tu.
Ndio mimi nawaza kitu kikubwa, hakuna mgeni kwa sababu serikali imekubali. Kenye kinabaki ni sura mbaya za watu na labda wafanyasiasa wamoja wabovu kwa kutafuta kujifanya wao ni wahanga, wanatutetea zaidi na kukosa projet de société muraia, wanakamata mambo ya kabila. Mie ndafukuza au ndawamaliza. Sasa ukimuuliza ule mfanyasiasa ushawafukuza wapi sasa? Lakini acha niseme asante kwa Mungu kwa sababu vita nilikuwa napigania nimeiweza.
Ndio,
Vita yangu ilikuwa watu wote wakuwe umoja, na leo kuna mavillage fulani fulani za Uvira kwenye watu wote wamekuwa wamoja.
kwa pamoja.
Kunakuwa local defense ya Wanyamurenge na ya Wafuliru nakuwa katika fasi moja.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, wapenzi wafuatiliaji wa KTV, niwakaribishe tena kwa kipindi cha leo. Ni kukumbushe tu ya kwamba kipindi hichi kinaitwa Actualite ya Mboka. Kipindi Actualite ya Mboka ni kipindi ambacho kinakupa fursa mfuatiliaji wetu kufahamu mengi ambayo yanajiri ndani ya mji, vijiji, nchi nzima ya Kongo, nje ya Kongo, Afrika mpaka dunia nzima. So nikukaribishe nikwambie tu ya kwamba leo tutakuwa na mwaliko wangu ambaye mshamuona hapo online. Atakuja kujitambulisha jina lake, tutamfahamu kiundani zaidi yeye ni nani, anajishughulisha na mambo gani, atakuwa na mengi ambayo kidogo atafunguka. Lakini kumbushe tu ya mada ya siku ya leo inafahamika kama vile tupiganishe habari za chuki, yaani kupiganisha habari za chuki. Unajua tunakuwa katika hali ngumu sana ya maandalizi ya uchaguzi, donc unakuja panakuwa na mambo mengi ambayo kidogo maparti politiki wanakuwa wanakukutana wao kwa wao. Vile vile tukirudi kwenye familia, panakuwa chuki ambayo inaendelea kujiri katika mafamilia. Kuna wale ambao makomunote usi hawaelewani, oh, sisi ni hawa, hawa na wanasema sisi ni hawa, hawa warudie kwao, sijui vile. Tutakuwa na mambo mengi ambayo kidogo tutayazungumzia. Mimi naitwa Baruani Muhenga na nyuma ya kamera tuko naye Bwana Salumu Boazi. Nikukaribishe kwenye hichi kipindi, endelea kuwa na sisi. Baba, karibu.
Asante.
Ndio, huenda tungeanza kwanza kwa kujitambulisha, huenda wa ndugu zetu wa kufahamu wewe ni nani kiundani zaidi.
Ndio.
Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi ni Huruma Ngwega Alexis. Niko chef de service ya communication et sensibilisation au sein du PDDRCS, antenne d'Uvira Mwenga Fizi.
Ndio.
Donc programme ya désarmement, démobilisation, relèvement communautaire et stabilisation.
Okay. Sawa sawa. Nadhani tumemwelewa kiundani kabisa.
Kwa hiyo
Naam.
niko analyste indépendant. Kwa watu wengi ambao wanafuata RFI Swahili, nilikuwa na intervenir sana Alexis Ngwega nikiwa analyste indépendant katika Grands Lacs.
Bien sûr. Bien sûr.
Hii siku nimezembea kidogo, lakini kama nimekuja hapa sikuji mcasquette ya chargé de communication wa PDDRCS.
Ndio. Ndio.
Nimekuja comme un analyste indépendant ambaye amealikwa na Kibenge TV kuhusu mchangamko ou bien maneno ambayo iko nasema fulani fulani.
Kibenge TV. Naam. Piganisha piganisha habari za chuki.
Alors ça je peux fixer l'opinion. Merci.
Ndio, karibu sana ndugu, na jisikie huru kabisa. Hapa tuko Kibenge TV, sehemu ya amani kabisa.
Ndio.
Na mada ya leo nadhani umeshasikia, inaitwa kupiganisha habari za chuki.
Ndio.
Hivi umeelewa nini kwenye hii mada kwanza kabla tujaingia kiundani zaidi? Kupiganisha habari za chuki.
Ndio, wakati unasema chuki, naona ni mzozo ambao unatenganisha watu wawili.
Ndio.
Watu jana juzi walikuwa ni wamoja, lakini leo wanakuwa maadui, labda wameachana.
Wanaachana.
Hiyo ndio donc lecture inaweza kuwa par rapport ya sujet ambao umeleta.
Naam, nadhani tumeelewa kitu cha leo ambacho tutakachokizungumzia ni kwa ajili ya habari za chuki. Tunajisikia kwamba kunakuwa na baadhi ya maparti politiki ambayo kidogo kwa leo yani yanakuwa yaelewani. Panakuwa na kitu ambacho kinajiri vile vile kwenye makomunote. Hawa nao walikuwa wanaongea kisa alivyozungumza intervenant wetu hapa kwamba walikuwa wanaelewana jana, lakini leo wanakuwa waelewani. Kwa ajili ya nini? Kutokana na hizo habari za chuki. Hivi bwana mkubwa, kwa upande wako unaweza ukaniambia un député, mfano mbunge, anamchukua mtu wake wa karibu, mfano mdogo wake, kaka yake au mke wake, na akamtia kuwa suppléant wake.
Ndio. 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 Ndio.
Eske hii situation inaweza kuleta chuki au ni kosa?
Bo, nawaza kama watu wanaweza kuwa na mtazamo mzuri kuhusu hiyo, Inaonyesha déjà umimi. Umimi ni kusema ni kitu député anataka kujitumikia yeye mwenyewe.
Ye peke.
Mais ikiwa député ni kweli iko na lengo, ikiwa ni député national ou bien provincial, iko na lengo ya kwenda tetea raia ya Uvira, hawezi akamata mtoto wake kuwa premier suppléant ni deuxième suppléant.
Ndio.
Atakamata mtu wa entité ingine.
Juu ya kuonesha
Kama ni député mwenye anazaliwa pa Uvira, atakamata mtu wa Luvungi kama premier suppléant, anakamata mtu wa Kigongo labda deuxième suppléant, ili aunganishe donc les deux extrémités za territoire, na hiyo ina permettre mtu kuwa na donc mawazo ya tofauti ya raia nafasi tofauti, kwa sababu kuna représentativité ya autour ya ule député ambaye anaenda tu représenter Kinshasa.
anachangia, anajua vya kule na vya huku.
Mais ikiwa sasa mtu anaanza kimbilia katika familia yake, donc inakuwa kitu ya familia.
Inakuwa ni ya familia.
Itawezekana wakati moja député atajikuta na premier suppléant, shangazi, mtoto, wataongelea mambo ya familia, hawataongelea mambo ya nchi.
Lakini vile vile inaweza ikafikia wakati amchukui wake wa familia, akamchukua mtu wa familia nyingine, lakini kabila lake vile vile.
Ndio.
Hii nayo unaionaje? Anachukua mtu ambaye ni wa kabila, mfano mimi ni Mfulero, anachukua yule Mfulero mwenzake, atakwambia huyu si mjomba, huyu si kaka yangu, si dada yangu, sio mimi mke wangu, mais nimemchukua kutoka familia nyingine.
Ndio. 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 Ndio.
Hii inaweza kuwa ni kosa.
Bwana waza pale sio kosa zaidi, kwa sababu tarafa la Uvira inaundwa na kabila mbili kubwa.
Ndio.
Kuna chefferie tatu ambazo zinareprésente tarafa la Uvira. Tuko na chefferie de Bafuliru, tuko na chefferie de Bavira, tuko na chefferie de la Plaine. Alors katika hizi chefferie tatu ndio muundo kubwa wa tarafa la Uvira.
Voilà.
Sasa raia ambayo inaonekana nyingi katika hii chefferie tatu ni Wavira, Wafuliru. Leo tunakuwa na mairie kwenye kabila zingine zimeongezeka, tunakuwa na Wakasae na watu wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi nawaza ni maamuzi ya candidat.
Ni mtu kujitakia tu.
Ikiwa sasa kama kuna ninahitaji watu wa Luvungi, alors na Luvungi nataka premier suppléant wangu akuwe Kasae, itakuwa vigumu nipatie watu wa Luvungi.
Ndio.
Napaswa nikamate mtu wa Luvungi hapa, atakuwa ni Mfuliru parce que la majorité ni Mfuliru. Alors niko na besoin ya watu ya Kigongo, na Kigongo hakuna Buyome kule, ubie kuko Buyome ndio angipashwa kuwa deuxième suppléant wangu. Ni vigumu convaincre watu ya Kigongo, takamata Muvira
Juu ni wa pale pale.
anilete wale watu autour de moi, comme ça tu constituer une force.
Sawa sawa.
Ndio.
Nadhani ni kitu ambacho kinaeleweka na ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Lakini tuchukulie kwa ndio.
Na hapo ningi préciser, tunaweza kuwa Wafuliru na tujuani.
Aha.
Kwa sababu Wafuliru ni peuple iko kubwa, Wavira ni wengi, mais Wavira wote wajuani.
Mais tuchukulie kwa upande wa décision, mtu anaamua que mtu ili awe kwa karibu yangu mimi, kwanza awe wa kabila yangu.
Ndio, ndio,
Yaani ana préciser déjà. Si kama eti alimchukua mfano kwa kuto kumfahamu.
hiyo ni kosa, ni kosa,
Yani anachukua kusema kama nataka wa kabila fulani kuwa karibu yangu.
hiyo ni kosa. Kama kuna Kasae mwenyewe Kigongo na nguvu ya kumobiliza watu wa Kigongo, mimi naweza nikamshika kama premier suppléant ou bien deuxième suppléant wangu, kwa sababu ataleta force nyingine upande wetu. Donc mtu yote ambaye anaweza kuleta watu ili tuganye ma élection kwa ajili ya maendeleo, ule anastahili kuwa premier suppléant ou bien deuxième suppléant wa mtu.
Kwa ajili ya maendeleo. Par contre inakuwa ni ya kuleta situation ya chuki sasa.
Hapa ileti chuki, kwa sababu nimekuonyesha kama tarafa letu wingi raia ni zile chefferie tatu.
Ndio.
Alors ukitafuta gusa wale watu wa chefferie tatu, utajikuta tu umegusa Mwafuliru, umegusa Muvira, umegusa mwingine kabila labda Warundi wa Plaine, labda hivyo kazaika na macommunauté ambazo unajua.
Ni wale wale. Kabisa.
Ndio.
Lakini turudi kwa upande wa pili, kwa upande wa leo tunakuwa nasikia baadhi ya macommunauté.
Acha nikwambie sasa hivi kama niko na besoin ya raia ya Muramvya ou bien Mutara ou bien Kamombo, utaenda kamata nani premier suppléant kule?
Ndio. Kama uko na suppléant?
Kama niko na besoin ya raia ya kule nichague, na niko na besoin ya premier suppléant na najua kama kule uko base, automatiquement takamata Mnyamurenge.
Itabidi ukamate mtu wa pale pale.
Ndio, Mnyamurenge utamkamata kwa premier suppléant.
Juu unajua kama pale ndio inakuwa ni sehemu ambako ule ndo atawarepresent watu wa pale.
Ndio, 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 watamsikia.
Atasema kule lugha watawaelewa tu sasa. Ni vizuri.
Donc ni ma vision politique na macalcul politique.
Ndio.
Ukishindwa katika hizo calcul, alors inawezekana unaweza ukashindwa uchaguzi.
Kabisa.
Ndio, ndio, ndio,
Na ni siasa, ndio hivyo wanasema kama siasa ni kitu kingine kabisa. Lakini turudi kwa upande hivyo wa communauté. Unakuwa unasikia baadhi ya watu wanasema kwamba watu fulani watoke warudi kwao. Watu fulani watoke warudi kwao. Lakini unakuja kutukana avec le gouvernement congolais ni gouvernement ambayo inawakubali, mfano ni watu wa nyumbani.
ndio,
Sa wale ambao wanaleta hizo habari kusema kwamba hawa watoke waende pale, hawa watoke warudi kwao, inakuwa ni hali fulani ambayo inatengenezwa kati ya hizo communauté mbili. Na kesho inaweza kuwa ni vita, Mipanga, je ne sais pas, kuanza kuuana, mambo kama na hayo.
ndio.
Sijui ushauri wako kwa hii hali. Maana ni kitu ambacho kinaweza kikaleta chuki vile vile.
Nawaza ilikuwa siku mingi nikipewa invitation ya Kibenge TV.
Ndio.
Nilikuwa nikikataa. Maraba leo nimeamua kufika kwa kuwaridhisha.
Kabisa.
Ilikuwa juu ya nini?
Ndio.
Kwa sababu Kibenge TV kulikuwa espace moja mlikuwa napatia watu ni kupigana. Kazi yenu sio kupatia watu nafasi ya kupigana.
No,
Kazi yenu ifo kuwa wa rassembleur. Kukokota deux camps opposés zikutanane. Najua kumepita débat mingi hapa za macommunauté, watafukuziwa au ni wageni au ni wanani. Tumefuata Kibenge TV. Lakini mimi nimejizuia kukuya hapa. Lakini acha niseme asante kwa Mungu kwa sababu vita nilikuwa napigania nimeiweza.
Ndio.
Vita yangu ilikuwa watu wote wakuwe umoja. Na leo kuna mavillage fulani fulani za Uvira kwenye watu wote wamekuwa wamoja. Kunakuwa local defense ya Wanyamurenge na ya Wafuliru nakuwa katika fasi moja. Unaona kama ile vita tulikuwa nayo iko inaenda inagagner espace kwa kufukuza wale watu wanawazia kama wale ni sio wenyeji, hao ndio wenyeji. Turudi ngambo ya wageni na wasio wageni. Mimi umesema vizuri pale ndugu mtangazaji. Umesema serikali yetu inakubali kama watu ni wenyeji.
Ndio.
Alors serikali ni nani?
Ndo baba.
Alors kama baba amekubali nimeadopte mtoto na ni mtoto meko légitime, anajua na droit kama wewe. Wewe utakamata kisu mfukuze?
Jamais.
Baba atakufukuza, utakuwa Ndio, mimi nawaza kitu kikubwa, hakuna mgeni kwa sababu serikali imekubali.
Itakuwa ni ubandia.
Kenye kinabaki ni sura mbaya za watu na labda wafanyasiasa wa wabovu kwa kutafuta kujifanya wao ni wahanga, wanatutetea zaidi na kukosa projet de société muraia, wanakamata mambo ya kabila. Mie ndafukuza au nda wamali. Sasa ukimuuliza ule mfanya siasa, ushawafukuza wapi sasa? Na wangapi umekwisha kuvusha kwenye boda?
Na ni yapi mfano
hata kuonyesha ah, voilà. Donc ni cercle vicieux kwa kutafuta kugawa tu raia bila mwelekeo yoyote. Kwa mimi najua hiyo haiko débat zaidi leo mu 21e siècle.
Ndio.
Mais débat kubwa ni gouvernement idéfinir kila séjour ya mtu mwinchi yake na ule mtu tamheshimu. Leo tuko na Barundi kwa fa taxi vélo hapa, wengine ni bamotard. Hivi kuna documents zinawaweka hapa. Mais kama maire de la ville anaamka asubuhi anawafukuza, eske wewe inakuhusu? Na kama anawakubalia waendelee kutumika, inakuhusu? Toke mbele ya serikali wako en règle. Wakati watafukuziwa ndio wanakuwa contre ile serikali. Na waza ni
Imeeleweka. Nadhani mada inaendelea kuzungumzwa na tunaisikia kabisa. Mada ni kupiganisha habari za chuki. Habari za chuki macommunauté, mafamilia vile vile. Na leo hasa hasa kwenye hali ambayo tuko kwenye maandalizi ya uchaguzi wa hapa hapa karibuni tu kama mwezi wa 12 nadhani.
Ndio, katika miezi 2 hivi
zinazobaki hapa tunafika naingia kwenye uchaguzi. So kunakuwa na habari nyingi ambazo zinakuwa zinatoka na sio kitu kizuri. Unaweza kuja kulisikia watu waanza kuuana kwa ajili ya wewe mtu mmoja, familia nzima watu wanakuja kufariki. Inakuwa ni kitu ambacho kinasumbua jamii kwa siku ya leo. Na tuendelee katika hii habari yetu ya kupiganisha habari za chuki, ndugu yetu ambaye ni mwaliko wa siku ya leo. Inaweza ikafikia mtu ambaye ni iko mparti politique fulani.
Ndio.
Anaanza kujisifia mbele ya wenzake juu ya mbunge wake mfano, au anasifia juu ya parti yake mbele ya wenzake ambao si watu wa parti ya kwake vile vile.
Ndio.
Ni watu ambao wako na parti tofauti na yeye.
Ndio.
Vipi kuhusu huyu mtu? Atakuwa ni mtu ambaye kidogo anatafuta chuki mbele ya wenzake anapojisifia hizo habari zake za mbunge wake au parti yake mbele ya wenzake? Inaweza ka créer chuki.
Ndio, inaweza ka créer, ndio sababu unaona leo unasikia marumeur qu'il y a un conflit entre Mfuliru, Muvira, je sais pas quoi, ni autour ya maenjeux électoraux. Ndio zinaleta watu kujigawa bila kuelewa wamejigawa katika njia gani. Ndakuonesha kitu ambacho ni kikubwa kinasababisha mgawanyiko ya watu hapa Uvira, labda mrepublique, ni kukosa parti politique. Hatuna parti politique Kongo. Sijui kama utani contredire.
Mbona ziko nyingi sana? Ah non, sita contredire.
Nchi nzima sawa Kongo hatuwezi kuwa na plus de 4000 partis politiques.
Wewe unasema.
Qui est leader?
C'est une démocratie, je pense.
Haiko demokrasi, inakuwa anarchie. Tukamate nchi ambayo inaendelea, kuko nchi ambazo zinaendelea mbele yetu. Amerika, France, je sais pas quoi.
Ndio.
Mais il n'y a pas plusieurs partis politiques. Il n'y a pas 4000. Pourquoi Congo 4000?
Donc unaweza kutoa ushauri wa limiter ma parti
Inapashwa limiter ma parti politique. Na hizi maparti politique, une fois mtu leo ni député, amefaulu kuwa voté député, asubuhi anakuwa ministre provincial ou bien national, kitu anakifanya kia kwanza ni kucréer parti politique.
Naye anacréer kwake.
Sa koma uko na vision ya mwenye kutia ministre, haupendi kuendelesha vision yake, mais wewe una créer yako parti politique avec une autre vision.
Au ni mkaya ya kutafuta leadership soit.
Comment utafute leadership mwa ile parti ambayo umeingia ndani? Hivi wewe umebatiziwa, ulianza Ecodim. Ecodim, donc école ya dimanche ya nani ya hapa kuSEPAC. Mimi naanza jifunza polepole, mimi niko Mkristo. Na komala mule mimi naanza imba mkwaya Haleluya. Natoka mkwaya Haleluya naingia mkwaya Sauti Hewani. Na komaa kesho wananitia shemasi.
Napanda maéchelons.
Kesho yake wananitia kama évangéliste, je sais pas kwa ile maétapes zote.
Naelewa ile.
Kesho yake nakuwa pasteur. Siku nyingine nakuwa révérend pasteur. Nakuwa nani mzee wa kijiji.
Ndi.
Vous évoluez au fur et à mesure, étape par étape mwa l'église. Mais wewe kwa sababu sadaka imetolewa jana kuikula kuna pia unasema hapana, mimi natoka mSEPAC naenda créer église de réveil. Inakuwa déjà opposition. Ndio maana utakuta kanisa mbili ziko fasi moja, wimbo moja, mahubiri moja, mais watu hawabadiliki.
Au lieu que watu wakwetu pamoja wafanye kitu kia maana, mais banakuwa mingi mingi.
Na ndio tatizo ya Congo, parti politique zimekuwa mingi, même vision, même projet de société, mais non exécuté. Parce que wakuzibeba wamekuwa wengi kuliko lengo ambao wangefuata. Na ndio inaleta mgawanyiko watu na mraia.
Na wanaweza kuwa na lengo moja, wanaweza kuwa na lengo moja, lakini ni ile tu kila mtu anataka aonekane yeye kama yeye.
Bon.
Lengo inaweza kuwa moja, maana ni kuleta amani.
Nisha kuambia parti politique zote projet de société ni moja tu.
Ndio.
Statut ni moja tu. Mais kwa nini nchi haiendelee?
Hivi tufanye kwanza swali kidogo la kawaida kama mdogo wako tusa, kama wandugu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi inatokea wakati unapewa nafasi ya kupréciser selon wewe ulimiter maparti zinaweza kuwa adopté Mkongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza kulimiter mpaka kungapi?
Bon, sasa hivi inakuwa 4000, plus de 4000. Ni kufanya ni kuambia ministre wa intérieur tunafanya camp mbili, gauche na droite.
Sawa sawa.
Alors zile parti za opposition zinajialigner mu opposition, parti za majorité zinajialigner mu majorité au sein d'un parti politique.
Politique.
Alors hapo sasa tunaanza pigana kushoto kuume, hiyo inaweza saidia nchi kuendelea. Mais ikiwa kila mtu akilamuka leo, mimi ni Alexis Ngwegwa, nabatika kesho asubuhi député provincial, nakuwa na mamuae pa parti politique, inakuwa badilisha nini par rapport à zingine zezi?
Upinzani tu.
Suna kama tu naendelea kuleta vyenye viwezekani kudiviser watu katika Voilà.
Na kesho yake inakuwa ni chuki entre hawa na hawa. Au yule alikuwa kama msisi akatoka kaenda mwali tu.
Mais ikiwa watafunza watu uvumilivu katika chama ambacho umekomalia ndani, ambacho kimekupatia échelle ukapanda na unakomala katika ile chama.
Ndiyo.
Ndakupatia mfano ya haiti rais wa Tanzania aliyefariki Magufuli.
Magufuli.
Alianza mwanabunge, akapanda akakuwa kama sijui nani ministre, akapanda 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 na kuwa président de la République mwa ile chama hii moja.
Kwa president.
Mais sisi ukiangalia watu wanapiganisha PPRD leo, wote walifunzwa na PPRD. Watu walipiganisha UDPS, wote walitoka mu UDPS. Wale wanatoka PPRD leo wanakuwa mu UDPS. Kesho inawezekana UDPS tatoka, watakuwa mwingine parti. Sasa tunafanya nini? Joueur ni ule ule, mais vareuse ndio wanabadilisha.
Tofauti.
Tunasonga mbele, tunarudi nyuma.
Ni kurudi nyuma.
Alors
Ni kurudi nyuma, na wengine wanaanza kuambia ni kubaki pale pale.
hiyo niyo shida, tunastagner. Nous avons même gens, même vision, au même service, mais service haiavance.
Haiavance.
Ndio shida kubwa.
Basi nadhani tunaendelea na hiyo mada na kuna baki kama swali moja hivi kiongozi, ili tukupe muda kidogo uendelee kufanya mambo yako ya mchana, maana ingali asubuhi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini vile vile inaweza kafikia wakati hapa tulikuwa tunazungumzia kwa upande kidogo wa mabunge, lakini turudi kwanza katika macommunauté vile vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inaweza kafikia wakati unakuja unaanza kuzungumza lugha ambayo ni ya kabila yako.
Ndio.
Unapofika watu wanazungumza lugha nyingine au lugha ambayo ni ya wote, lakini unakuja na lugha ambayo ni yako ya asili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa wale watu ambao walikuwa wanazungumza lugha ya wote, umoja wao unaanza kuéchanger naye lugha ambayo ni ile yenu ya asilia.
Ndio.
Mko pale katikati kabisa mcommunauté.
Ndio.
Hichi kitu hakiwezi leta vile vile chuki mjamii kwa upande wako wewe?
Bon, nawaza quelque part on devait être civilisé. Tukikuwa watu tano sita tu tunaongea mambo labda fulani fulani katika kundi fulani, mais tu tunaiongea mkifuliru.
Lugha fulani. Ndio.
Kuna kuya Wavira wawili labda hawaelewi Kifuliru, kuna kuja labda Mnyamurenge kwa sababu naye anahusika kusimama pale directement, le sujet doit changer, hamtakuwa tena mkifuliru, mtaenda mkiswahili parce que ba intervenant banakuwa tofauti na bote uko na contribuer kwa ile idée mko nayo, na Kiswahili ndio inasikilikana fasi yote, mtabadilisha automatiquement.
Aelewe Kiswahili. Ndio. Na Kiswahili ndio lugha inasikika mwote.
Mais mtafuta kuonesha watu kama tutembelee tumale lugha yenyu, Ule ambaye alikuwa na idée ya kuémettre anakuwa discriminé, hata isema tena na narudi nayo, labda ingesaidia watu kutoka nafasi kwenda mahali ingine. Kwa mimi nawaza kuna vitu ambavyo viko naturel, vikifika mu société naomba uvibadilishe. Nitakwambia niko technicien, bon, nilipata maformation juu ya gestion ya conflit.
Ndio.
Banakwambia il y a les trois N du conflit: le conflit est neutre, le conflit est naturel, le conflit est normal.
Sawa. Sawa.
Hivyo viko hatuwezi kuviepuka, mais il faut adapter le mécanisme comment kupunguza hizi tuyaux ambazo zina véhiculer donc conflit.
Kuipunguza. Maana isizidi sana, ukuwe unajua kisi ya kuizuia.
L'inspecteur véhicule le conflit, ndio ni kupunguza tu. Au lieu mtu anakuambia uko pumbafu, inakusumbua zaidi, mwambia ah, we naye mara unakosa ya kuongea, jende yako. Mkijiénerver unakutanisha unaleta kitu kenye kitaomba kesho mnakuwa kwa matripe, mnakuwa kitu gani?
Na créer vingine.
Oneka kitu kadogo tu kenye ungiconcevoir na unaenda kunyumba unasema no kameme bo. Wajana vile ulisema mimi sikuelewa. Bon, no, ilikuwa mtani tu.
Ilikuwa ni blague.
Na inaisha. Kuna vitu vingine vinaomba tuvimalize sisi wenyewe bila kuhusisha watu wengine. Ndio.
Sawa, hapo hapo tutarudi. Ndio itakuwa kama vile kumalizia mada ya siku ya leo.
Ndio.
Itabidi kidogo uje utoe chuki ni nini? Maana tumezungumza tu chuki, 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 habari za chuki, habari kupiganisha habari za chuki tu sasa. Mwisho kabisa tutakuja kumalizia na hilo swala. Lakini turudi kwanza kwa hii hali ambayo ilitokea hapa majuzi kati, hapa jijini kwetu Uvira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Palikuwa na mgomo baridi.
Ndio.
Ville morte ilikuwepo hapa na ilikuwa organisée na ndugu zetu wa Sojef. Watanisikize kusema hata na jina maana ilikuwa iko wazi.
Ndio.
Sojef ndio ilikuwa iliorganize na ni kikundi ambacho ni cha vijana wa Kifuliru, yani kabila fulani.
Ndio. Ndio.
Hawa watu walifikia mwetape wakaalika baadhi ya makundi mengine ya vijana kutoka makabila mengine, lakini zile kabila hazikutokea. Hii hali unafikiri kwamba haiwezi kuleta chuki kati ya makundi ya vijana, surtout vijana kwa upande wa makabila?
Kabla na kufuata, ndugu mtangazaji, ikiwa mairie d'Uvira leo iko na plus ya 20 tribu, mais tribu moja inaandamana kuinterea watu wengine na wale wengine walihusishwa wakakatala, c'est un échec.
Ndio. Ni échec déjà.
Ndio. Et puis de deux, kulikuwa procédure, kulikuwa vice de procédure, walienda vibaya. Hawangifanya journée ville morte, mgomo wa baridi, hapana. Wangefanya une marche pacifique.
Marche.
Wewe. Avec des calicots sur lesquels banaandika manani madifférents zao.
Na hapo wako autorisé déjà.
Na wako autorisé. Il y a donc la police yenye na assurer sécurité. Alors wakati ma bureau zote, ma office zote zinatumika, wanakuja sasa na ile memo wanaidepose ku bureau yenyewe inafunguliwa. Sasa nikikuuliza ndugu mtangazaji, ikiwa tumefanya ville morte, memo hapo walidepose kwa nani?
Swali watajibu wenyewe.
Walirudi nayo mfuko. Voilà donc vice de procédure ambayo nimesema.
Naam.
Ingipasha kuwa ni marche pacifique, wanatembelea DGDA, wanadepose, wanadepose ku mairie fasi yote ambapo walikuwa wanatarajia kutia, kwa sababu bureau ziko zina fonctionner.
Ndio.
Sasa sisi wote tulishinda kunyumba. Mimi niko mtu wa serikali, nilishinda kunyumba ile siku. Parce kulikuwa uzembe wa kwenda ukazi. Sasa ile memo walidepose kwa nani? Hiyo kwanza ni shida. Nimesema échec kwa nini? Kwa sababu SOJEF ni Solidarité des Jeunes Fuliru. Mais en aval, wasages, wazee wa Kifuliru walicontredire marche. Ndio wa baba zao.
Walikuwa wao walikataa.
Sisi ni matawi, wao ni mizizi. Washasema hapana, usiende. Ungana bénédiction ya nani?
Hiyo ilikuwa déjà ilikuwa ni malédiction déjà.
Alors, ingine Sojef, parce que Sojef hapa ni mbili.
Ah bon?
Kuko yenye iko pour le mwami de Bafuliru. Yenye nakubali bénédiction ya mwami wa Bafuliru.
Ndio.
Ndio Sojef yenye niko ndani mimi. Sojef original inapanga pale kwa mchepo.
Ndio.
Ko Sojef mondial yenye ilijirebelaka contre la vision ya chef de chefferie de Bafuliru.
Bien sûr.
Alors, ingine Sojef nasema no, sisi hatuko tayari na ile mawazo Sojef mondial imekamata. Ça devient groupuscule. Ikiwa groupuscule, haita influencer tena nani décision. Inashindwa. Donc, il fallait organiser de nouveau hiyo mabitu kukuwa adhésion de tout le monde.
Mais swali hapo linakuja sasa, kiongozi. Comment est-ce que ikafikia mu étape mpaka population ikakuwa influencée que basi hakuna makazi, namo watu wa serikali ke hakuna makazi, mkakuwa influencé tu comment?
Shida kubwa Uvira, population kila mtu ni leader. Population ya Uvira sijui kama ni juu kanisa ziko mingi hapa.
Yoyote mtu akilamuka asubuhi sans statut juridique, akiambia raia ya Uvira leo kuko mgomo na wanashinda.
Ana créé
Mais hawajui kama watoto wanasoma ku taux du jour, hawajui kama tunakula ku taux du jour, hawajui kama utoke nyumbani hautakula.
normalement.
Mais mtu anakuambia tu sans motif mshinde kunyumba. Hiyo nayo ni faiblesse kubwa ya raia yetu. Kama raia ya Uvira itakubali ikuwe manipulée jusqu'à ce niveau, ka ASBL kenye kamejirebeller mu ASBL kubwa ya Kifuliru kaambie raia yote ya Uvira mshinde nyumbani na wanashinda nyumbani, iko shida. Itawezekana kesho na msaza atasema mshinde nyumbani, watashinda nyumbani. Sasa hiyo raia imepotea. Na nini imepoteza hiyo raia? Ni multiplicité ya parti politique. Kwa sababu hata maire de la ville angesema peut-être a représenter UDPS, MFDC haiko concerné, labda opposition PPRD haiko concerné. Hiyo ni faiblesse kubwa. Mais kungekuwa parti politique mbili, majorité, opposition, mais ni ye atafixe opinion, mwende kukazi, voilà votre intérêt.
Ndio.
Mais kama hakuna mwenye anaoriente raia, raia iko barabara. Ndio maana nafuata yote ambayo anaongea.
Kwa upande huo sasa itabidi hata na raia yenyewe ilaumiwe, waitupie lawama.
Inashindwa kwa sababu mtu azilamuka tumia Alex ni ukiwa vile naambia watu washinde kunyumba na unashinda kunyumba, na kesho hapa jana wa mwalimu ashaanza omba frais scolaire.
Bien sûr.
Sasa unashinda kunyumba jua nini? Na watu wanafukuza. Mimi nimekuja sasa hivi hapa naona watu barabara wamefukuzwa kwa masomo.
Bien sûr.
Sasa ile 2 jours tumepoteza,
Inapita vile na mai.
shida kubwa sana.
Naam, nadhani habari za chuki ndo mada ambayo tuko nayo sikia leo na kiongozi hapa, na hapa ni kama vile tunafika mwisho mwisho vile. Swali la mwisho ili tumalize kiongozi hii mada, ni kutaka kufahamu tu chuki.
Ndio,
Chuki ni nini?
ndio,
Na mwisho kabisa tumalizie kwa kusema ma mesures prises. Tunaweza tukafanya nini ili tupunguze?
ndio, ndio,
Maana umesema pale kusema kama chuki ni kitu ambacho kinakuwa kiko naturel, je ne sais pas tout ça.
ndio, ndio, oui,
Ili tukimalize au ili tukipunguze inaomba nini?
ndio.
Kwanza tuanze na definition ya chuki kwanza ili tumalize naomba nini?
Mbele nifike hapo, nitafuta nimalizie kitu kimoja kwa hii journée ville morte ya le 21.
Ndio. Ndio. Voilà.
Bon, mi nawaza jeunesse yetu ko divisée. J'ai fait plus de 3 ans Kinshasa, kuna watu walisoma sana mais hawana makazi.
Ndio.
Mais tatizo kubwa ni nini? Jeunesse tulijifanya wa malaya wa wafanya siasa,
Kujipendekeza.
tukajipendekeza, wafanya siasa wakatugawa, jeunesse tukakosa nguvu mu République Démocratique du Congo. Leo tuko na ministère ya jeunesse, loisir et sport. Ushaka muona hiyo ministre national?
Bado.
Ah, ça nafanya nini? Pourquoi il faut pas commencer par là? C'est notre ministère. Nous avons un statut juridique. Sisi wa vijana tunapewa ministre loisir wa jeunesse, loisir et sport. Wanani wa kumuévaluer? Ni sisi. Ese tunaifanya. Mais tu tunakimbia kwa vitu vidogo vidogo vikubwa, tunaacha vitu vidogo vidogo. Tumepewa ministre wetu, tuko na équipe nationale, si ndio loisir?
Ndio.
Batu ngapi ya Uvira waliingia ndani? Appel gani ushaka sikia? Tournoi gani ziko zinafanyika pour que ba collecte wale watu wajikute kule? Inakuwa ni ba ministre wana recommander watoto wao mle ndani. Donc il fallait commencer par là. Kama gouvernement imetupatia ministère ya jeunesse, loisir et sport, c'est notre ministère.
Bien sûr.
Au lieu ya kujiattaquer kwingine ma ministère, alors on peut influencer à partir des ministères ku créer ma coopérative mzingine ministère. Ni ministère yetu ya sport, ya jeunesse, loisir et sport est influencer zingine ministère juu ya création d'emploi. Voilà, j'ai telle jeunesse. Wafulani wamemaliza, walicencié ni hao, mu médecine je sais pas quoi. Maintenant d'autres ministères créer des projets za kuambosha watu. Nani porte-parole wetu sasa? Anakuwa ministre wa jeunesse. Mais kama tumjui mpaka sasa hivi ni vitu tu vya hivi nasema tu kuma media ni fulani.
Inakuwa ngumu sana.
Mais hapa Uvira ushamuona.
Bado.
Fizi washamuona. Mwenga wanamjua.
Peut-être Fizi, mais hapa bado sijamuona.
Alors, hiyo ni shida kubwa sana. Jeunesse revenir à la case de départ, comment réclamer notre droit.
Ndio. Voilà. Turudie pale kwetu tulikuwepo sasa.
Upande wa kwenye tulikuwa upande wa nani wa définition ya conflit.
Definition sasa ya chuki, mwisho tumalizie na les mesures prises.
Bon, conflit ni kitu ambayo kinawa oppose deux personnes. Donc ni mchanganyiko wa mawazo, ni kutoposikilizana, ni madifférends
Kwa utofauti fulani.
tofauti fulani. Hiyo ndio mwanzo ya conflit. Anemo naweza nikasema vile kutopoelewana.
Kwa sababu kutokuelewana.
Alors conflit inakuya kwa sababu mtu naye amekubali kuwa.
Mtu kama anakubali conflit kuye ni wakati anasikia sana.
Unasikia hapa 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 bila kuchunguza unaréagir.
Hachunguzi. We peke utaconcevoir nani ile Conflit.
Chuki.
Mais kama unasikia conflit, il faut kuwa kwanza na kitu kubwa sana ya kuéviter conflit, ni tolérance.
Ile Kupuuzia, eh?
Tolérance. Ndio.
Donc kuchukulia kawaida.
Donc voilà, il faut kujua kama huyu mtu amekosea.
Unamuelewa.
Na kisha kukosea ni nini?
Au msamehe, kusamehe.
Msamaha. Kosa, il y a pas un problème au monde sans solution. Suna maconflit tuko nazo za Banyamulenge, Bafuliru, Bavira, mais finalement il y a une solution. Hiyo solution ni tolérance, ni pardon, kukubali mwingine, muaccepte gisi alivyo, kwa sababu hutambadilisha na hali, donc hali yake.
Yaani ile kuchukuliana.
Ni kuchukulia.
Huyu yuko hivi, anamuelewa kisi alivyo.
Kama Mungu ameniumba mimi niko mfupi, wewe uko mrefu, Sasa ifo tupiga juu, naambia sasa baba bwana wafupi wanakuwa na complexe, basirikaka mbio juu ya ile ifo nilalamike.
Tunaenda vile.
No, kila mtu kuna groupe sanguin yake na mahabitude, na habitude hauwezi ukazibadilisha.
Jamais.
Hiyo haiwezi kaleta conflit katika watu. Souvent société yetu iko vraiment menacée par des conflits. Kitu naweza nikaomba zaidi ni tolérance.
Kuchukuliana.
Kuchukuliana. Mais tukiwa sasa Uvira, kanisa kubwa hapa ni CEPAC.
Ndio.
Mais na Uvira ikuwe sasa ndio chanzo chemuchemu ya conflit, itakuwa wapasteur quelque part hawafunzi tena neno la Mungu, wanafunza nao chuki, kwa sababu zile chuki zitakuwa zinaanzia mkanisa, kwa sababu kanisa ndio zina englobe agglomération mingi ya population. Ukiona dimanche Katoliki kuna watu wengi sana, ma vijiji vyetu vya CEPAC kuna watu wengi sana mule, wanafunzwa nini? Ni sadaka tu, tuende tena mbingu. Funza watu kuishi pamoja, ndio itatupatia njia ya kwenda mbingu.
Tunakushukuru sana baba, tunashukuru Kwa siku ya leo kwa kujipatia muda kuja kutembelea Kibenge TV.
Nakushukuru zaidi, ndugu mtangazaji. Ndio.
Ameongea mengi sana kiongozi, nadhani mimi ni Baruani Muhenga na nyuma ya kamera tulikuwa naye bwana Salumu Boazi. Kwa kile ambacho tutakuwa nacho kwa vile mchango, acha komenti yako hapo chini, tutakuwa na mengi ambayo kidogo tutaweza tukakujibu, na karibu kwenye vipindi vingine. Nashukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.